Shalom watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi natamani katika siku ya leo tukatafakari neno la Mungu ambalo linasema kujitambua wewe ni nani, au tambua asili yako kupitia jina lako. Tunapokwenda kutafakari neno la Mungu katika siku ya leo, tutaimba wimbo huu wa kuabudu ambao utatupeleka katika tafakari ya siku ya leo. Basi tunapoimba wimbo, jitahidi kutafakari, jitahidi kutafakari nini maana ya jina lako. Hebu jitahidi kutafakari kwa nini wazazi wako walikupa hilo jina. Hebu jitahidi kutafakari kwa nini ndugu au jamaa ambao unaishi nao walikupa hilo jina. Utakapotambua basi na hakika Mungu atakwenda kukuvusha au kukufanyia jambo kubwa katikati ya maisha yako, katikati ya maisha yako, katikati ya maisha yako. Heri ni jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Yani kuna majina mengi sana,
Duniani kuna majina, heri ni jina,
heri ni jina,
heri ni jina la Yesu nalibariki.
heri ni jina, heri ni jina,
Jina hilo, jina la Yesu,
heri ni jina la Yesu,
jina hilo Yesu,
heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
jina la Yesu, Duniani kuna majina,
Yes, yes, yes.
majina mengi,
Heri ni jina,
heri ni jina la Yesu.
oh, heri ni jina,
Viongozi duniani pia wanayo majina,
Bwana mazima tena makubwa.
heri ni jina la Yesu,
Heri ni jina,
heri ni jina, jina la Yesu, heri ni jina maishani mwangu, heri ni jina la
heri ni jina, heri ni jina. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya upendo wako. Maana Mungu umekwenda kusema ya kwamba heri ni jina la Yesu, maana jina hili limebeba ushindi, maana jina hili limebeba ukombozi, maana jina hili likitajwa, kila aina yoyote ile ya mapepo, kila aina yoyote ile ya mikosi, Mungu hutoweka, Mungu hutoweka. Nasi Bwana, katika siku ya leo tunapokwenda kuingia katika tafakari ya siku ya leo, tupe neema kuweza kuyatafakari majina yetu, nini yamebeba, asili ya majina yetu, na tujitambue sisi ni nani. Maana Mungu, kuna nyakati tunapitia katika changamoto, kuna nyakati tunapitia katika magumu, ni kwa sababu tu ya majina yetu yamebeba mikosi. Kuna nyakati tunapitia katika hali ya ushindi, tunaona kwamba tumetenda mema, yamkini ni majina yetu kwa sababu hayajachafuliwa. Pale ambapo majina yetu yatachafuliwa, kile ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yetu na chenyewe kitakuwa kama kimetoweka. Nasi Mungu tunaomba Roho wako Mtakatifu akatutetee, akatupiganie katika neno ambalo litakwenda kupita siku ya leo. Mungu likatupe kutafakarisha. Sema mwenyewe Bwana, katikati ya baba yule, katikati ya mama yule ambaye anakwenda kusikiliza neno hili, Mungu kampe moyo wa kutafakari, kampe moyo wa kugusa neno hili, ili Mungu atafakari nini maana ya jina lake na asili ya jina lake. Sante Mungu wetu na Baba yetu, Mungu anayetupenda, Jehova anayetupenda, ambaye unatupa mafunuo siku baada ya siku. Naomba Roho wako Mtakatifu asituache, bali akanene nasi katikati ya tafakari hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nikiomba na kushukuru, amen. Yes. Heri ni jina. Sikia hiyo, utajua nini maana ya jina la Yesu na majina yetu. Lisujudieni nyinyi na enzi enzi Enzi, enzi, na enzi, na enzi, na enzi, na enzi mpeni. Asante, sababu naamini ya kwamba Mungu anakwenda kufanya jambo katikati ya maisha yako, sio bure. Neno ambalo litakwenda kupita muda huu, najua litakuvusha au litakutoa katika hali ya mikwamo ambayo yamkini umetembea nayo kwa muda mrefu. Yamkini umetembea nayo kwa muda mrefu. Tunaposema Mungu anaachilia nguvu kupitia jina ambalo umepewa, inawezekana na wazazi wako ama jamii ambayo unaishi nayo. Kwa hiyo Mungu huwa anafanya jambo kupitia hilo jina. Tutaangalia baadhi ya majina ambayo Mungu aliyakataa, mengine aliyabadilisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hayakubeba kile ambacho Mungu alitaka fanye katikati ya maisha yao. Kwa maana hata sisi wenyewe kuna nyakati hatuwezi kufika sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu majina yetu hayana kibali cha kuweza kufikia ile sehemu. Na kuna nyakati tunapitia mafanikio ni kwa sababu majina yetu yamebeba mafanikio. Kwa sababu majina yetu yamebeba mafanikio. Hebu tumwangalie Mungu anasema nini na Ibrahimu pamoja na Sara kupitia majina ambayo walikuwa nayo, kupitia majina ambayo walikuwa nayo. Mwanzo sura ile ya 15. Mwanzo sura ya 15 kuanzia aya ile, tutaangalia aya ya 5, lakini tutaangalia pia aya ya 15. Lakini mtu wa Mungu, hebu jitahidi utasoma hapo pote ili ujue nini Mungu anasema kupitia majina yetu, kupitia majina yetu. Mungu anasema kwamba katika mstari wa 5 Mungu anasema Mwanzo sura ya 17 aya ile ya 5 na ile aya ya 15. Neno la Mungu linasema, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Kwani nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Kwa maana hiyo unaangalia Mungu anasema na Ibrahimu ya kwamba wala hutaitwa tena, wala hutaitwa tena Abrahamu, bali utaitwa Ibrahimu, kwa sababu nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Kwa maana hiyo unaona Mungu anaongea na Ibrahimu na kusema kwamba hutaitwa tena Abrahamu bali utaitwa Ibrahimu. Kwa sababu gani? Mungu kuna jambo ambalo ameliachilia katikati ya Ibrahimu na anaona kwamba hawezi akalifanya kama hilo jambo, atazidi kuitwa Abrahamu. Kwa maana anasema hutaitwa tena Abrahamu bali utaitwa Ibrahimu, kwa sababu nimekuweka kwa baba wa mataifa mengi. Kwa sababu nimekuweka kwa baba wa mataifa mengi. Nini maana yake? Na kwa nini Mungu anasema maneno haya? Ni kwa sababu Mungu anaangalia kile ambacho amekiachilia katikati ya Ibrahimu, anaona kwamba hataweza kukitekeleza, kwa sababu Abrahamu halina nguvu ya kuwa baba wa yani jina Abrahamu halina nguvu ya kuwa baba wa mataifa mengi, lakini Ibrahimu maana yake baba wa mataifa mengi. Ndio maana Mungu akasema kwamba hutaitwa tena Abrahamu bali utaitwa Ibrahimu. Mstari wa 15 unasema nini? Mstari wa 15 unasema Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita tena jina Sarai, kwa kuwa jina lake litaitwa Sara. Kwa sababu gani? Mungu anakiona kitu ambacho amekiachilia katikati ya Sara, lakini haoni kufanikiwa kwa sababu jina lake limemfunga, haliwezi likampeleka sehemu ambayo Mungu anataka, kwa sababu Sara halina